Nianze kwa kusema tu kwamba kwanza, kwa masikitiko makubwa, juzi tarehe 23 mwezi huu wa Februari mwaka huu wa 2019, majira ya saa 11 jioni tulipata taarifa mbaya sana za kutuhuzunisha kufuatia kuondokewa na wenzetu, wafanyakazi wenzetu, marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu 9, ambao kati yao watumishi 8 walikuwa ni wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, hususani katika programu yetu ya umilikishaji ardhi ambao wako katika ofisi yetu ya hapa wilaya ya Kilombero. Baada ya kupata taarifa hizo, chanzo cha ajali tulijulishwa kwamba ilikuwa ni gari kupoteza mwelekeo na hatimaye kupelekea gari hilo kuingia katika mto. Gari hilo lilikuwa na watu 13, kati yao watu 11 walikuwa ni watumishi wa mradi, mmoja alikuwa ni anatokea taasisi ya CODET na mwingine ni dereva ambaye ni mtumishi wa mamlaka ya wanyamapori TAWA. Watumishi hawa wakati ajali hiyo inatokea walikuwa kazini na walikuwa wanatoka kugawa hati katika kijiji cha Kiberege. Kwa bahati mbaya, wakati wanarudi, walipofika katika halmashauri ya mji, umbali mdogo tu kutoka hapa tulipo, ndio kadhi hiyo ikawa imewafikia. Watumishi watatu ni majeruhi ambao ni wa mradi pamoja na dereva, na hali zao mara tu baada ile ya ajali kutokea walikimbizwa hospitali ya St. Francis na baadaye kuanza kupata matibabu. Kwa sasa hali zao zinaendelea vizuri. Tunaona wenzetu hapa leo ni watumishi 9.
Umeshapiga picha ya
Wa kwanza ni Bwana Rudaya Brown Mwakalebela ambaye yeye alizaliwa mwaka 1992 na alihitimu shahada yake katika Chuo Kikuu cha Ardhi, Bachelor of Science in Land Management and Evaluation, mwaka juzi mwaka 2017.
haya, piga tu moja ya wide nataka.
Katika mradi yeye alikuwa ni afisa wa ardhi. Wa pili ni Salome Lukosi. Bi Salome Lukosi alizaliwa mwaka 1993 na alihitimu masomo yake ya stashahada katika utunzaji wa kumbukumbu, kwa maana Diploma in Records Management, kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania Public Service College mwaka juzi mwaka 2017. Bi Salome katika mradi alikuwa ni mtunzaji wa kumbukumbu na alikuwa na hudumu katika masjala ya haki. Watatu ni Sheila Stambuli. Yeye alizaliwa mwaka 1987 mkoani Dar es Salaam. Alihitimu masomo yake ya stashahada katika teknolojia ya mawasiliano, kwa maana Advanced Diploma in Information and Communication Technology, kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha mwaka 2012.
Kaka.
Katika mradi alikuwa anasaidia katika masuala ya tehama, lakini pamoja na masuala ya ufuatiliaji na tathmini katika ukusanyaji wa takwimu. Wanne ni Bwana Shebli Yusuf Shebli. Yeye alizaliwa mwaka 1985. Alihitimu masomo yake ya stashahada ya kumbukumbu, kwa maana Diploma in Records Management, kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma mwaka 2016. Kwetu sisi kama program tumeguswa sana na kilichotokea, kwa kuzingatia kwamba tayari tulikuwa tumeshajenga familia ambayo ilikuwa ina mshikamano mkubwa, ilikuwa na teamwork kubwa, lakini familia ambayo tulikuwa kila mtu anaishi kwa kumjali mwenzake. Mafanikio tuliyopata yametokana yote na mshikamano ambao tulikuwa tumeujenga katika timu, Tukiwa pamoja na wenzetu hawa ambao wamelala hapa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.